Hadithi inasema kwamba wa innal abda, na kwa hakika mja, la yuhramu rizqu, itaharamishwa riziki, bidhambin, kwa sababu ya dhambi, yusibuhu, dhambi ambayo atakokuwa imempata yeye. Kwa maana wa innal abda, na kwa hakika mja, la yuhramu rizq, pataharamishwa riziki, bidhambi, kwa dhambi, yusibuhu, ambayo yeye dhambi hiyo iliyokuwa imempata. Katika hadithi hiyo tusimame kidogo tuielezee hadithi hiyo, maelezo yake ambayo yalikuwa imekuja kwa urefu sana kuanzia takhriji yake. Hadithi inasema an Thauban maula Rasulillah, kutoka kwa Thauban mwachwa huru wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, qala, amesema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, la yazidu fil umri illa birrun, hapazidishi katika umri isipokuwa wema. Hadithi ndio imeanza huko, la yazidu fil umri illa birrun, hapazidishi katika umri isipokuwa wema. Wala yaruddu alqadara illa duau, wala haizuii qadari isipokuwa nini? Dua. Kwa maana qadari ili izuilike, basi ni mtu kuwa anafanya nini? Anaomba dua kwa wingi. Na utakapokuwa wewe unashikamana na dua, unashikamana na adhkari za asubuhi na jioni, basi ile kadari inakuwa inazuilika. Hata kama ikiwa kwamba kilikuwa kufike kitu katika hali fulani, basi kile kitu kinakuwa kinafanyika takhfifu, kinapatikana takhfifu, haikufiki katika hali ambayo ilikuwa kubwa. Kwa hiyo kadari inazuiliwa na dua. Kwa hiyo mtu anatakana kwamba awe ni mwingi wa kukithirisha dua, lailan wa nahara, usiku na mchana, sabahan wa masaa, asubuhi na jioni, awe ni mwenye kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, awe ni mwenye kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume sallallahu akaendelea akasema, wa inna rajula, na kwa hakika mtu. Katika lafdhi yetu ya kitabu imeandikwa innal abda, wa inna rajula, na kwa hakika mtu, la yuhramu rizqu, pataharamishwa riziki, bidhambin, kwa dhambi, yusibuhu, ambayo dhambi hiyo itakayokuwa imempata. Kwa maana dhambi ambayo mja iliyokuwa imempata, basi ataharamishiwa riziki. Hadithi katika kitabu chetu anasema akhrajahu Ahmad, amesimulia al-Imam Ahmad nambari hadithi 22881, wadhaafahu al-Albani fi dhaif al-Jami', na akidhufisha al-Imam al-Albani katika dhaifi al-Jami' nambari ya hadithi 1452. Takhrij al-hadith, maelezo ambayo anazungumzia kuhusiana na hadithi kule kutolewa kwake na kusimuliwa kwake. Hadithi anasema rawahu Ibn Majah, amesimulia Ibn Majah katika sunani yake nambari hadithi 4022. Wa Nasai, na vile vile amesimulia Imam Nasai fi al-Kubra, katika kitabu al-Kubra, kama fi Tuhfat, kama ambavyo ilivyokuja katika kitabu at-Tuhfa li Hafidh al-Mizzi cha al-Imam al-Hafidh al-Mizzi katika juzuu ya pili ukurasa 133, raqamu nambari hadithi 2093. Wa Ahmad, na vile vile hadithi amesimulia al-Imam Ahmad katika juzuu ya 5 kurasa 277, kadhalika vile vile 280, kadhalika vile vile 282. Wa Abu Ya'la, na vile vile amesimulia Abu Ya'la katika nambari ya hadithi 277. Wa Hannad ibn Siri, anasema na Hammad ibn Siri fi Zuhdi, katika kitabu Az-Zuhdi nambari ya hadithi 1009. Waqi'u ibn Jarrah fi Zuhdi, kadhalika Waqi' ibn Jarrah amesimulia hadithi hiyo katika kitabu Az-Zuhdi nambari ya hadithi 400. Anasema Waruyani fi musnadihi, na Aruyani katika musnadi yake nambari ya hadithi ni 626 katika juzuu ya kwanza kurasa 408. Watahawi fi Mushkil al-Athar, na Imamu Tahawi vile vile amesimulia hadithi hiyo katika Mushkil al-Athar katika juzuu ya 4 kurasa 169. Wa Tabarani, na vile vile amesimulia al-Imam Tabarani katika Mu'jamul Kabir katika nambari ya hadithi 1422. Wal Hakim, na vile vile amesimulia al-Imam al-Hakim katika juzuu ya 3 kurasa 458 na vile vile nambari ya hadithi 6038. Wal Qadai, pia amesimulia hadithi hiyo katika juzuu ya pili kurasa 115 nambari ya hadithi 1001. Wa Abu Bakari Ad-Dinawari Al-Maliki fi al-Mujalasati wa Jawahir al-Ilmi amesimulia katika kitabu chake hicho katika juzuu ya kwanza, katika juzuu ya 5 kurasa wa 84 nambari ya hadithi 1892. Wal Baihaqi fi Shu'abi, na al-Imam al-Baihaqi amesimulia hadithi hiyo katika Shu'ab al-Iman juzuu ya 7 kurasa 258. Na al-Imam al-Albani Shu'ab al-Iman anasema kitabu hichi kilikuwa ni adimu sana, si makhtutati wala matbuati. Na ndio maana mwanzo Sheikh al-Albani ile hadithi ambayo inazungumzia kuhusiana na kumwadhinia mtoto katika sikio la kulia na kumkimia katika sikio la kushoto, mwanzo alikuwa amekwenda katika msimamo Ibn Qayyim katika hadithi ambayo al-Imam Ibn Qayyim alileta katika kitabu chake Tuhfatul Maulud, akasema kwamba hadithi hii ni hasan, kwa maana daraja yake ni nzuri. Lakini baadaye kilipopatikana kitabu hicho Shu'ab al-Iman akasema ndani yake mna hadithi nyinginezo hata huzikuti katika Sahih Bukhari wala katika Sahih Muslim. Kwa hiyo baada ya kukuta hadithi na ile sanadi yake na maelezo yake, baadaye akasema kwamba hadithi hiyo ni dhaifu kwa zile njia zake ambazo zilikuwa zimekuja. Sasa vile vile katika Shu'ab al-Iman ukienda hadithi hii tunaisoma utaikuta nambari ya hadithi ni 10233. Wa ghairuhum, na wote hao wamesimulia, kwa maana wa ghairuhum, na wengine wasiokuwa, kulluhum, wote wamesimulia hadithi hiyo, min turuqin, kutoka katika njia nyingi, an Sufyan, kutoka Sufyan, an Abdullah ibn Isa, kutoka kwa Abdullah ibn Isa, an Abdullah ibn Abi Ja'di, an Thawban marfu'an. Wote wamesimulia kwa njia hiyo. Wanasema maulama darajatul hadith, daraja ya hadithi, wanasema kwamba hasanun, daraja yake ni hasan, duna jumlatu thalitha, isipokuwa ile sentensi ya tatu. Ipi inasema wa innal abda la yuhramu rizqa bidhanbin yusibuhu? Anasema pasi na kuwepo wa innal abda, na kwa hakika mja, la yuhramu rizqa, la yuhramu rizq, kwamba atakoseshwa riziki, bidhambi, kwa dhambi, yusibuhu, ambayo yeye atakaipata, pasi na jumla hiyo ya mwisho. Qala Ash-Sheikh Al-Albani, amesema Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, Ibn Abi Jadi, huyu Ibn Abi Jadi ambaye tumemtaja katika sanadi, anasema huyu Ibn Abi Jadi lam yusammihi, yani huyo anasema kwamba hakutajwa, kwa maana lam yusammihi, yani wale maulama hakutaja, kwa maana waliokuwa wamemweka katika vitabu hakumtaja. Wasamahu ba'dhum Salim ibn Abi Ja'd, wakamwita baadhi yao, yani kwa hakutajwa jina lake isipokuwa baadhi yao wamemwita kwa jina la Salim ibn Abi Ja'd. Jina lake anajulikana Ibn Abi Ja'd. Sasa ibnu mtoto wa Abi Ja'd. Sasa jina lake nani? Hakutajwa jina lake kwamba ni mtu fulani, sijui umefahamu. Lakini sasa baadhi yao wakasema kwamba huyo alikuwa anaitwa Salim ibn Abi Ja'd, wa baadhum, na baadhi yao wakasema Abdullah ibn Abi Ja'd, na baadhi yao wakasema kwamba ni Abdullah ibn Abi Ja'd. Anasema fa in kana al-awwal, ikiwa kwamba jina lake ni la mwanzo, kwa maana Salim ibn Abi Ja'd, fa huwa munqati'un, basi hadithi hiyo itakuwa ni yenye kukatika. Lianna Salima, kwa sababu Salim lam yasma min Thauban, hajamsikia Thaubani. Huyu Salim yeye hajamsikia Thauban. Wa in kana al-akhar, ikiwa kwamba ni huyo mwingine, kwa maana Abdullah ibn Abi Ja'd, fa huwa majhulun, basi huyo ni mtu ambaye alikuwa hajulikani. Kama qala Ibn Qattan, kama ambavyo alivyosema Ibn Qattan, wa in wathaqahu Ibn Hibban, hata ikiwa kwamba amemwafikisha akamfanya kuwa ni mtu thika Ibn Hibban. Waqad ashara ila dhalika adh-Dhahabi fi al-Mizan, na akaashiria al-Imam adh-Dhahabi katika hilo katika kitabu Mizanul I'tidal. Faqala, akasema Abdullah hadha, Na Abdullah huyu ibn Abi Jadi, wa in kana, hata ikiwa kwamba qad wuthiqa, amewafikishwa na baadhi ya ahlul ilmi kama Ibn Hibban, fafihi jahalatun, basi kwake yeye kuna jahalatun, kuna ujinga kwamba hajulikani. Thumma akhrajahu Ar-Ruyani, kisha akasimulia Ar-Ruyani katika juzuu ya kwanza kurasa 162 min tariqi Umar ibn Shabib, kupitia njia ya Umar ibn Shabib akasema hadathana Abdullah ibn Isa, ametuhadithia Abdullah ibn Isa an Hafs, kutoka kwa Hafs, wa Ubaidillah ibn akhi Salim, na kutoka kwa Ubaidillah ibn akhi Salim, an Salim, kutoka Salim, an Thauban, kutoka Thauban, bihi, kuhusiana hadithi hiyo. Wazada, na akazidisha, kwa maana katika riwaya hiyo imekuja ziada inayosema inna fi taurati la maktubun, hakika katika kitabu cha Taurati kumeandikwa, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, ittaqi rabbaka, muogope Mola wako, wa birra walidaik, na wafanyie wema wazazi wako wawili, wasir rahmaka, na unga ukoo wako, umdidu laka fi umrika, mimi nitakuzidishia wewe katika umri wako, wa uyassiru laka, na nitakufanyia wepesi mimi yusraka, ule wepesi wako, kwa maana nitakufanyia wepesi katika ule wepesi wako, kwa maana nitakuzidishia wepesi. Wa asrifu anka usraka, na mimi nitakuondoshea ule uzito wako. Kwa maana imekuja ziada katika sanadi hiyo, kuna maneno hayo ambayo yalikuwa yamo katika kitabu cha Taurati. Qultu, anasema mimi nimesema, fahadha, haya qad yurajjihu, yanatia nguvu, anna alhaditha, kwamba hadithi min riwayati Salim, kupitia riwaya Salim ibn Abi Jadi, riwaya Salim ibn Abi Jadi, lakin Umar, asema lakin Umar ibn Shabib, au lakin Umar ibn Shabib, lakini huyo Umar ibn Shabib dhaifun, ni mtu ambaye alikuwa dhaif, kama qala al-Hafidh, kama ambavyo alivyosema al-Imam al-Hafidh fi at-Taqrib, katika kitabu cha Taqrib. Wa amma Hafs wa Ubaidillah ibn akhi Salim, na ama Hafs wa Ubaidillah ibn akhi Salim falam arfa'uhuma, asema falam a'rifuhuma, mimi hao sikuwatambua. Fa in thabata hadha tarjihu, ikiwa itathibiti tarjihi, fa huwa munqati'u, basi jambo hilo limekatika, yani kwa maana hadithi hiyo itakuwa munqati, imekatika. Wa illa famuttasilu, na kama si hivyo basi itakuwa muttasil, lakin fihi jahalatun, lakini ndani yake kuna jahala kama sabak, kama ambavyo ilivyokutangulia. Fa qawlu al-hakim, basi kauli ya al-Imam al-Hakim aqibahu, ambayo ilikuja baada yake, akasema sahihu al-isnad, akasema hadithi hiyo ni sahihi al-isnad. Tunaielezea hadithi ambayo tunaisoma, umefahamu? Akasema kwamba hadithi hiyo ni sahihi al-isnad. Wanasema maulama fa mardudun, kauli yake hiyo anasema kwamba hadithi hiyo ni sahihi al-isnad, ni kauli ambayo yenye kurejeshwa, yenye kupingwa. Wa in wafaqahu adh-Dhahabi, hata ikiwa kwamba amewafikiwa na nani? Na al-Imam adh-Dhahabi. Na tushaeleza kwamba al-Imam al-Hakim ameandika kitabu Mustadrak al-Hakim, akaja al-Imam adh-Dhahabi yeye akakifanyia talkhis ile Mustadrak al-Hakim. Al-Imam al-Hakim lengo lake kwamba yeye katika kitabu chake kile kuziweka hadithi ambazo zilikuwa zipo katika masharti ya Imam Bukhari na masharti ya Imam Muslim, kwa lakini ikawa zile hadithi wao hawajazisimulia, kwa maana hazimo katika Sahih Bukhari wala hazimo katika Sahih gani, Sahih Muslim, lakini kwamba ni zimekusanya hadithi hizo masharti yao, kwa maana hadithi zimekusanya masharti yao. Sasa wanasema kuna pahala al-Imam Dhahabi anamwafiki al-Imam al-Hakim, kuna pahala anamkhalifu. Sasa ndo anasema hata ikiwa katika hukumu yake hiyo aliyoitoa al-Imam al-Hakim akasema kwamba sahihi al-isnad, hata ikiwa kwamba amewafikiwa na al-Imam Dhahabi, lakini ifahamike kwamba kuna jahala ambayo ilikuwa imetajwa ya rawi. Waqad sarraha biha adh-Dhahabi kama taqaddam, na kwa hakika ameweka wazi hayo al-Imam Dhahabi kama alivyotangulia. Walihadithi tariqun ukhra, na hadithi na njia nyingine, an Thauban, kutoka kwa Thauban, yarwihi, anasimulia hadithi hiyo Abu Ali ad-Darisi qala, anasema hadathana Talha ibn Zaid an Thawri an Rashid ibn Sa'di ibn Sa'di anasema an Thauban, kutoka Thauban. Akhrajahu Ibn Adi fi al-Kamil, Amesimulia Ibn Adi katika Kamil hadithi hiyo, amesimulia katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 34 kipengele cha qaf. Waqala Abu Ali ad-Darisi Bishr ibn Ubaidillah, Bishr ibn Ubaidi akasema Ali, Abu Ali ad-Darisi Bishr ibn Ubaid munkarul hadith, akasema Bishr ibn Ubaidi munkarul hadith, asema bayana, asema bayyin ad-dha'f jiddan, kwa maana udhaifu wake uko wazi wazi. Qultu, anasema mimi nimesema. Wakadhabahu al-Azdi, akamkadhibisha al-Imamu al-Azdi. Wasaqa lahu fil mizan, kwa maana akamfanya kwa ni mtu ambaye kadhab. Wasaqa lahu, na akachunga kwake yeye sanadi fil mizan, katika mizan ahaditha, akachunga hadithi kwa sanadi zake. Waqala, na akasema wa hadhihi ahadithu, na hadithi hizi ghairu sahiha, si sahihi. Fallahu almusta'an, na Allah ndiyo mwenye kutakwa msaada. Thumma saqa lahu akhar, kisha akachunga hadithi nyingine. Waqala, na akasema fihi, ndani yake, wa hadha maudhu, na hadithi ni ya uongo. Wal khulasa, tunafupisha wa hii hadithi ambayo tumekwenda nayo, anna alhaditha, kwamba hadithi hasanun hasan duna ziada, pasi na ile ziada fihi ambayo ilikuwa ndani yake. Fa inni lam ajid laha shahidan, kwa sababu anasema mimi sijakuta ushahidi kuhusiana na ziada hiyo. Baruya ma yuaridhuha bilafdhi, bali panasimuliwa yale ambayo yalikuwa yanapingana na ziada hiyo kwa lafdhi hii, inna rizqa la tunqisuhu almasiya, riziki haipunguzwi na maasiya, wala taziduhu alhasana, wala haizidishiwi na wema. Qultu, anasema walakinahu mawdhu', lakini maneno hayo ni nini? Ni maudhu ya uongo. Sisi tumefahamu. Ipo kauli ambayo inasema hiyo kwamba riziki haipunguzwi na maasiya wala haizidishiwi nani na wema, kwa maana riziki ishapangwa, kwa maana mtu alokadiriwa ndio yale yale alokadiriwa. Lakini anasema walakinahu mawdhu'un, lakini kwamba hayo ni maudhu. Sheikh Al-Albani anasema hivyo, walakinahu mawdhu'un, lakini hayo ni maudhu, kama haqqaqtuhu fil ahadithi dhaifa, kama ambavyo nilivyokuwa nimeyathibitisha hayo katika kitabu ahadithi dhaifa, maana yake katika ahadithu silsila, katika kitabu silsilatu ahadithi dhaifa, rakmu nambari hadithi 179. Fala yasluhu limuaradati ziyadati almushari ilayha, kwa hiyo haifai yani kupingana na ile ziada ambayo ilikuwa imeashiriwa. Qala albahith, amesema yule ambaye alikuwa amefanya bahth wa tasihih alhakim lihadha alisnad, na tashihi ya al-Imam al-Hakim lihadha alisnad wa sanadihi gharibun, ni ngeni sana kwa maana haijulikani. Lianna fi isnadihi, kwa sababu katika sanadi yake Ali ibn Qarin, kuna Ali ibn Qarin wa huwa kadhabun, naye ni nani? Ni mtu ambaye alikuwa mwongo. Qala Ibn Jawzi, amesema Ibn Jawzi. Qala Ibn Jawzi amesema katika kitabu chake Ad-Du'afa'u wal Matrukin li Ibn Jawzi, amesema katika kitabu Ad-Du'afa'u wal Matrukin li Ibn Jawzi, ukienda katika juzuu ya pili ukurasa wa 198 utakuta maelezo haya ambayo Ibn Jawzi aliyokuwa ameyasema. Anasema, amesema Ibn Jawzi katika kitabu chake hicho, anasema qala Yahya ibn Ma'in, amesema Yahya ibn Ma'in, la yuktabu anhu, mtu huyo Ali ibn Qarin hapaandikwi kwake yeye hadithi, fa innahu kadhabun, kwa sababu ni muongo, khabithun, tena ni mtu ambaye alikuwa khabithi sana. Waqala Abu Hatim Ar-Razi, na akasema Abu Hatim Ar-Razi, maturuku alhadith, ni mtu ambaye mwenye kuachwa hadithi zake, laisa bishai'in, hakuna chochote ambacho kinachoandikwa kwake. Waqala al-Baghawi, na akasema Baghawi, wa Musa ibn Harun kana yakdhibu, mtu huyo alikuwa akisema uongo. Waqala al-Uqayli, na akasema Uqayli wa Ibn Qani' kana yad'u al-hadith, alikuwa akitunga hadithi za uongo. Waqala Daraqutni, na akasema Daraqutni dhaifun, mtu huyo ni dhaifu. Qultu, mimi nimesema, yani Ibn Jawzi, aliyosema Ibn Jawzi. Wa huwa alladhi yarwi fi ba'd hadithi, naye ndio ambaye anosimulia fi baadhi hadithi, katika baadhi hadithi zake, ani nabii, kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu qal, kwamba anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kadhaba alayya mutaammidan, yoyote ambaye mwenye kunizushia mimi uongo, falyatabawwa maqalahu minan nar, kwamba aandalie makalio yake na moto, kwa maana yaandae makalio yake na nini na moto. Huyu huyu yeye ndio katika hawa wanaosimulia baadhi ya hadithi Ambazo zilikuja kwa lafdhi hiyo, kisha ndio anasema thumma yakdhib, kisha yeye anasema uongo. Sijui umefahamu? Yani yeye huyu ndio alosimulia hadithi hiyo inasema man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maqadahu minan nar. Sasa hadithi hii amesimulia katika baadhi ya riwaya, yeye yumo katika kusimulia hadithi hiyo, thumma yakdhib, kisha anasema uongo. Ni mastaajabu, na ndio Ibn Jauzi akaika alama ya mshangao sana. Alkhulasa, ufupisho mwingine anasema aljumlatu thalitha min alhadithi dhaifa jiddan, yani jumla ya hadithi ya tatu ambayo ilikuwa imekuja ni dhaifu. Kwa maana hii tunaisoma sisi ni jumla ambayo ilikuwa nini? Dhaifu, tena udhaifu wake jiddan, udhaifu wake ni mkubwa sana. Min iddati aujuhi, kwa njia nyingi sana. Alawwal, njia ya mwanzo, alittirabu fi sanadi, kwanza kuyumba katika sanadi yake, haithu, kwa namna ambayo inna ba'dahum, kwamba baadhi yao, qala Abdullah ibn Abi Ja'd, baadhi yao wanasema kwamba rawi wa hadithi alikuwa ni Abdullah ibn Abi Ja'd, wa baadhuhum, na baadhi yao wanasema kwamba Salim ibn Abi Ja'd, wanasema hivyo, wa baadhuhum Ubaid ibn Abi Ja'd. Kwa hiyo kukawa kwamba kuna ittirab, kuyumba katika ile sanadi ya hadithi, hajulikani kwamba huyu rawi ni nani, kwa hiyo ni majhul, hajulikani. Athani, ya pili, anasema jahalatu Abdullah ibn Abi Ja'd, ni ujinga uliokuwepo wa kutokujulikana Abdullah ibn Abi Ja'd, haithu jahalahu thalathatu min al-a'imma, kiasi ambacho kwamba umemtia katika majhul watatu katika maimamu, Yahya ibn Qattan wa Dhahabi wa Ibn Hajar, wa dhakarahu al-Bukhari fi tarikh, na akamtaja al-Imam al-Bukhari katika kitabu cha tarikh, walam ya'rif an amrihi shay'a, wala hakutambua al-Imam Bukhari kuhusiana jambo lake chochote kile. Anasema athalithu, ila ya tatu au njia ya tatu, ittirabu fi matnihi, kuyumbayumba katika matni yake, kwa maana matni yake, kwa maana imekuja kwa lafdhi, imekuja kwa lafdhi, imekuja kwa lafdhi. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa haliko sawa. Arabiu, ila ya nne, istishhadu kathiru min a'immati salafi salih, kutolea ushahidi wengi katika maimamu wa salafi salih wa wema ambao walikuwa wametangulia, biljumlati thalitha, yani kwamba katika sentence ya tatu, min alhadithi, katika hadithi, fi babi raqaiq, yani katika mlango wa kuzilainisha zile nyoyo, duna alazwi, pasi na kutilia nguvu, ila rasulillah, pasi na kutilia nguvu kwa mtume wa nani? Kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hata Ibn Qayyim yeye katika mlango wake huu hajasema kwamba qala rasulullah, tumefahamu, hakusema qala rasulullah, bali amesema innal abda la yuhramu rizq bidhanbin yusibuhu. Hakusema kwamba an fulan qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakusema hivyo. Kwa maana anatolea ushahidi tu katika mlango wa kuzilea nyoyo, kwa maana ni maneno ambayo maana yake ni sahihi, lakini kwamba hadithi yake ni hadithi ambayo ilikuwa sio sahihi. Umefahamu maana yake? Kwa maana ambayo ilikuwa sahihi, lakini kwamba hadithi yenyewe ni hadithi ambayo ilikuwa sio sahihi. Anasema duna al-azwi, pasina kutia nguvu, ila rasulillah, kuliegemeza jambo hilo kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata inna minhum, mpaka kwamba hakika miongoni mwao, man addahu dhamna alhadithi almushtahira, baadhi yao kwamba wakahesabu hadithi hiyo ni katika hadithi ambazo zilikuwa zimepata maarufu, ala alsinati nnas, katika ndimi za watu. Asema mushairina bidhafiha, yani kwamba wale ambao wenye kujua udhaifu wake hadithi hiyo. Kwa hiyo hadithi imepata maarufu katika ndimi za watu, lakini kwamba ni hadithi ambayo ilikuwa dhaifu. Wa min haulai al-a'imma, na miongoni mwa hawa maimam asema Al-Ghis fi jiddi al-hafithi fi ma laysa bihadith, ambaye yeye ameandika kitabu anasema kwamba al-jidd al-hafif, bidii ambayo ilikuwa inahimiza, fima, katika yale ambayo laysa bihadithi, katika yale ambayo ilikuwa sio hadithi. Kenda katika juzuu ya kwanza kurasa wa 212 utakuta Wasakhawi, na vile vile katika al-Imam As-Sakhawi fi al-Maqasid al-Hasana, katika kitabu Maqasid al-Hasana. Hichi kitabu kilikuwa kina juzuu, kimeandikwa juzuu, lakini sasa hivi kimebanwa, yani kimekuwa kama hivi. Katika juzuu ya kwanza kurasa 192 ambacho mimi ninacho kiko kama hivi, yani kwa maana ni kitabu ambacho kizuri sana. Wala Ajluni, na Ajluni fi kashfi al-khafa katika sahifa ya 700, wa Ibn Taymiyyah, na vile vile Ibn Taymiyyah fi al-Fatawa, kwa maana katika Majmuu al-Fatawa katika juzuu ya 14 kurasa 154. Wallahu ta'ala A'lam wa ahkam, na Allah yeye ndio mjuzi zaidi na ndiyo kwamba mwenye kuwapangilia mambo kwa hikma zaidi na ndiyo mwenye kujua zaidi. Baada ya hapo akasema sharhu alhadithi, imebakia dakika moja ya dhana. Asema sharhu alhadithi, sherehe ya hadithi, qauluhu, kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yazidu fil umri illa birru. Hii sahihi, hii katika hadithi ni nini? Sahihi. La yazidu fil umri illa birrun. Sijui umefahamu? Maanake hadithi hii, lafdhi hii ya mwanzo ni hasan, daraja yake ni nzuri. Hapazidishi katika umri isipokuwa ni jambo jema. Anasema almuradu bil izdiyadi al umri barakatuhu bi a'mali alkhairi. Anasema kuzidishiwa umri maana yake ni ile baraka yake katika ule umri, yani kwa maana ile khairi ambayo ilikuwa ipo. Walbar man yasilu ila rahim, na mwema siku zote ni yule ambaye anaunganisha koo. Walbirru yutayibu aishahu, na wema unafanya uzuri yale maisha yake mtu. Fakaannahu zida fi umri, kama kwamba umezidishwa katika umri wake. Tumefahamu nini maana yake? Maana yake anasema kwamba ni ile baraka bi'amali alkhairi, kwa mtu kutenda matendo yaliokuwa ya khairi. Ikiwa mtu anafanya wema, kwa hiyo ule umri wake ule unaambiwa kwamba unazidishwa, maana yake kwamba ni kutiliwa baraka katika umri wake wa kufanya matendo yaliokuwa ya khairi. Sio kwamba huyu Allah amemkadiria miaka 50 kisha kwa kule kufanya mema labda akamzidishia 10 mengine au akamzidishia 20 mengine. La, sio hivyo. Maana yake kwamba kumzidishia kheri ya kule kutenda matendo ambayo yalikuwa ya kheri. Lakini maelezo zaidi baada ya dhana isha. Naam. Kwa hiyo anasema maana ya kuzidishiwa umri ni ile baraka yake bi'amali alkhairi, kwa kule mtu kutenda matendo ambayo kwa ya khairi. Walbar au walbarru, na yule mwema, man yasilu rahim, ni yule ambaye mwenye kuunganisha koo na kuwafanya yale ambayo kwa ya khairi. Wabirru, na wema, yutayibu aishahu, wema siku zote unayafanya mtu maisha yake kuwa ni mazuri. Fakaannahu zida fi umri, kama kwamba pamezidishwa katika umri wake. Qauluhu, kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, wala yaruddu alqadar illa ad-du'a, wala haizuii qadari isipokuwa dua. Anna dawama almar'i, wanasema maulama kwamba mtu kudumu ala duai, juu ya dua, yutayibu lahu, yani humfanyia uzuri mtu huyo, wuruda alqadai, yani humfanyia uzuri kule kuja kwa zile hukumu. Fakaannahu raddahu, kana kwamba amezizuia zile qadari, yani kwamba mtu amekadiriwa jambo fulani, ima jambo hilo la msiba, basi kwa kule kuwa anamuelekea Allah, kwa kule kuwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, watu watasema yule alipatwa na mtihani, mbona kapita kwenye mtihani ule? Yani kama kwamba ule mtihani si chochote si lolote kwake. Sasa ndio banake kwamba amejaribiwa na mtihani fulani, lakini ule mtihani kwa kuwa yeye amepata taufiki ya kumwomba Allah dua mara kwa mara, basi imekuwa ule mtihani ni kitu ambacho kwake kama ni cha kawaida, wala hakikuwa kwamba labda kimemshughulisha mpaka akaingia katika jambo la kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, bali ameufaulu mtihani ule na akauvuka vizuri. Ndo anasema kana kwamba amezuia ile qadar. Qauluhu, kauli yake iliyosema, wa inna ar-rajula, na kwa hakika mtu, la yuhramu rizqa, ataharamishiwa rizq, bidhambin yusibuhu, kwa dhambi ambayo atakayoifanya. Tumesema kauli hii ya mwisho si sahihi, simefahamu hii kauli ya mwisho si sahihi, lakini wanaitolea maelezo, wanasema ai dhambin yuqaddiru alayhi safaa rizqihi, dhambi ambayo itakayokuwa inachafua ule usafi wa riziki yake. Idha fakkara fi aqibati amri, pale ambapo atakapozingatia mwisho wa jambo lake, fakaannahu haramahu, kama kwamba yeye ameharamisha ile riziki yake. Kwa maana ile riziki yake kule kuwa safi na kule kuwa ni nzuri, basi kunakuwa kunachafuka kwa kule mtu kuwa anatenda madhambi. Kwa nini? Kwa sababu Allah amekuruzuku riziki, wewe riziki umekula, ima riziki ya chakula umekula, baada ya kula riziki hiyo ukapata nguvu, nguvu zile mtu anazitumia katika kufanya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kana kwamba huyu mtu maana yake ameharamishiwa ile riziki, kwa maana riziki yake haikuwa ni nzuri. Baadhi alhikam allati dhakaraha aimma an hadha alhadith, wanasema baadhi ya hikma ambazo wamezitaja maimamu kuhusiana na hadithi hii.
Anasema inna Allaha subhanahu wa ta'ala lataifun yuhdithuha bi'abdihi almu'min, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala na habari ambazo za ndani sana huziweka kwa mja wake ambaye alikuwa muumini, liyasrifa biha wajhahu ilayhi, ili ambadilishe kwa lataifu hizo, yani kwamba uso wake amwelekeze kwake, wayukbilu biqalbihi alayhi, na ili kwamba huyo mja aelekee kwa moyo wake kumwelekea Allah. Idha shughila anhu biittiba'i shahwa, basi mja atakaposhughulishwa kwa kufata matamanio, washtighali binahmati, na akashughulishwa na zile haja zake, fa inna Allaha tabaraka wa taala yuhibbu abdahu almu'min, basi ifahamike kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anampenda mja wake muumini. Walmuhibbu yuhibbu iqbala mahbubihi alayhi, na yule ambaye mwenye kumpenda, yani hupenda amwelekee yule ambaye anompenda. Maana yake nini? Maana yake anasema walmuhibbu, yule ambaye mwenye kupenda anapenda kuelekea kwa yule ambaye anompenda, amwelekee yeye. Mathalan, yani mtu ana mke wake, bila shaka kwamba mtu atataka kwamba awe karibu na mke wake, au mtu ana rafiki yake anampenda, atataka kwamba awe karibu naye. Maana yake sasa mapenzi haya ya binadamu kwa binadamu ni machache na ni madogo sana. Allah subhanahu wa ta'ala anapompenda mja wake hupenda kwamba mja wake awe anamwelekea yeye Allah jalla jalaluhu, wa muwajahatahu lahu, na mwelekee yeye, wansirafahu ilayhi, na ondoke kwamba aelekee kwake, wayakrahu shughlahu anhu bighairihi, na Allah anachukia yani zile shughuli zake kiumbe alizokuwa anazifanya kwa mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa i'radahu anhu, na kule kupuza kwake mja huyo. Falmu'min, basi muumini, idha shughila binahmatihi, atakaposhughulishwa na nahma. Nahma manake kwamba haja yake, kama ilivyokuja katika hadithi ile kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema as-safaru qit'atu min al-adhab, safari ni kipande cha nini? Cha adhabu. Fa idha qada ahadukum nahmatahu, atakapomaliza mmoja wenu haja yake kule safarini, falyuajjil ila ahlihi, basi afanye haraka kurejea kwa nani? Kwa watu wake, kwa sababu safarini mtu anakuwa anapata adhabu, anateseka, anapata hivi. Sasa sija akawa ile ambalo liliendea safarini lishamalizika, bado yeye amebakia hapo, amebakia safarini. Haitakikani hivyo. Mtume anakuhimiza kwamba fanya haraka, rudi kwa watu wako, kwa sababu safari ni sehemu ya adhabu. Wewe unaona kwamba nimeshamaliza hapa, naona kwamba niko katika hali ya utulivu, naweza nikatokezea janga hafla moja wakati wewe uko genini. Sijui umeelewa? Yaani unaona kwamba hii nchi bana, labda mtu kaenda Uingereza au kaenda Marekani au kaenda China au kaenda Dubai au kaenda popote pale. Sasa yeye anaona kwamba kashamaliza haja yake, awacha niongeze japo wiki nikae. Ikiwa wiki hiyo hakuna dharura inokufanya kwamba ukae, pindisha. Ulioliendea ushalifanikisha, ushalikamilisha, pindisha, rudi kwa watu wako. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuhimizeni. Wewe unaweza kuona nchi imeendelea, hakuna jambo ambalo litakalojitokeza. Mara ghafla tu unaweza sikia kwamba kumetokezea janga, kumetokezea balaa, limetokezea hili na lile. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam asemi uongo. Wama yantiqu anil hawa. Lakini watu wangu hawafahamu mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja neno hilo katika hadithi hiyo. Warajaa ila shahawatihi, na akarejea katika shahawa yake. Wa aqbala ala ghairi maulahu, na akaelekea kwa si kuwa bwana wake. Basi haramahu maulahu rizqahu alladhi ilayhi daruratahu au alladhi ilayhi daruratuhu, anasema kwamba Allah mola wake humharamishia riski ambayo ilikuwa ni lazima kwake kuipata. Wabihi hajatuhu, na kwa hiyo riski ndiyo haja yake. Mimma bihi qiwamuhu fi maashihi, asema katika yale ambayo ilikuwa ndio kisimamizi chake katika yale maisha yake, kuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala humpa dhiki mtu huyo na humfanya katika hali ambayo ilikuwa si nzuri, kwa kule kwamba yeye ameshughulishwa na wengine akamwacha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ni hadithi ambayo kama tulivyoiona ya maelezo haya ambayo yanaegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inna rizqa wa inna al-abda la yuhramu rizqa bidhanbin yusibuhu, yani maneno ambayo yalikuwa si sahihi kuegemezwa kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, lakini katika maneno ambayo maana yake kwamba ni maana ambayo ilikuwa sahihi, yani ikiwa itachambuliwa maana hiyo na watu wataifahamu maana hiyo, na riski mtu zitamfika, lakini kwamba akiwa na muasi Allah basi afahamu kwamba Ndani yake riski ile inakuwa inakosa baraka, ndani yake riski ile inakuwa inakosa yale ambayo yalikuwa yanatarajiwa kwamba yeye yapatikane kwake yeye kwa kule kupewa riski na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia ukiangalia hadithi hii pia ukilinganisha na hadithi nyingine, Allah Subhanahu wa Ta'ala hadithi kudusi kwamba anapomwita mja wake akamwambia, mja wangu, yani mimi nakuruzuku riski, lakini kwamba riski hiyo unaitumia kwa asiyekuwa mimi. Kwa maana mtu anafanya maasi, imefahamu. Na lau kwamba Allah atamharamishia mja wake riski asipate kwa sababu ya maasi, ina maana gani? Ina maana mja atakufa tu. Umeelewa? Huyo mja hatuweza kuishi kwa sababu Allah akiharamisha riski, yuko mwingine atakayeweza kumpa? Ha? Hakuna mwingine atakayeweza kumpa. Kwa hiyo Allah anawaruzuku waja wake wema na wale makafiri. Sasa wale makafiri mwingine anaweza kaona kwamba wanapata kingi, sijui umefahamu? Wanapata kingi, ile inakuwa ni istidraj. Ile inakuwa ni nini? Istidraj, mpururio tu wanapururiwa. Na ukisoma utaona kwamba mbona wa Marekani wengi wao ni makafiri na wao ndio dola yao iliendelea. Mbona Uingereza wao makafiri wengi wao na wao ndio dola yao ilikuwa imeendelea. Wachina wao wana miungu tofauti tofauti wa makafiri, lakini ndio unaona kwamba walioendelea. Zile zote zinakuwa nini? Istidraj. Lakini kwamba Allah waruzuku waja wake waliokuwa wema na wale ambao walikuwa waovu kwa hikma yake ambayo Allah anajua na kwa vile ambavyo Allah alivyokuwa amewakadiria waja wake mpaka pale Allah atakapoatia mikononi. Firauni alayhi la'natun min Allah, yeye ametakabari mpaka kafika kujiita kwamba ni mwabudiwa wa Mungu, lakini Allah hakumnyima riziki zake alizokuwa amemkadiria mpaka tone lake la mwisho. Alimpa riziki zake ambazo alizokuwa amemkadiria mpaka tone lake la mwisho, na lau kwamba ingemnyima riziki basi asingeliweza kuishi. Yaani kiumbe yote yule ambaye atakayenyimwa riziki, Allah akasema anazuia riziki, hakuna ambaye atakayeweza kumwezesha. Akasema kwamba mimi na wewe mazali Allah amekuzuia riziki, upate riziki mimi nitakuwezesha wewe. Hakuna kitu hicho. Kwa hiyo riziki ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amelikadiria kwa waja wake, na kila mmoja na makadirio yake ambayo alikuwa amekadiriwa. Lakini hayo makadirio sisi viumbe hatuyajui. Hakuna hata mmoja atakayesema kwamba mimi nimekadiriwa kadha wa kadha wa kadha. Hakuna. Kwamba mimi bana sio kwa hivi. Wengine unasikia wanasema mimi sio kwa hivi bana, nilicheza tu mwanzoni. Sifahamu. Tunasikia tu wanasema nilicheza tu mwanzoni, lakini mimi sasa hivi yule Bakhresa naona kama yuko japiga goti hapa. Simefahamu. Yale ni maneno ambayo watu wanasema. Sijui kama anasema kiuhakika au kwamba anafurahisha baraza au kwamba anasema kwamba yani ni ujinga ambao ulikuwa kwa wao. Jambo la riziki liko katika milki ya Allah, na yeye ndo alikuwa amewakadiria kila mmoja. Kwa kuwa sisi hatujui, Allah akatutaka kwamba tufanye nini? Asbabu. Kwa maana riziki kila mmoja ataifikia. Yaani wewe uliokadiriwa wa 50 utapata 50, na wewe uliokadiriwa 100 utapata 100, na wewe uliokadiriwa wa kupata 20 utapata 20, na wewe uliokadiriwa wa kupata kadha utapata. Na baadhi ya wakati mtu anaweza kaja akasema kwamba ameenda kupa kiwango fulani, baadaye inatokezea afa, ima yule mtu anakufa au inatokezea lolote, basi inakuwa hakipatikani kile kitu. Sema leo mimi nimekosa pesa mbichi mbichi, yani pesa mbichi mbichi. Yule jamaa sasa nilimwambia asiondoke hapa, lakini kaondoka. Maana leo mimi nilikuwa niingize milioni 50 hapa. Sijui umefahamu? Sasa si haijakadiriwa. Ikikadiriwa haiepukani ile kabisa kabisa. Sasa huu mlango wa kadari ndio mtu anataka ufahamu vizuri sana. Akiufahamu vizuri huu, basi atakuwa ni mwenye kumwelekea Allah kila wakati, atamuomba dua kila wakati. Ndio maana Mtume akasema la yaruddu alqadara illa dua. Sasa mlango huu mtu akiufahamu ndio anakuwa anatulizana nafsi yake na anakuwa hana papara. Wallahu a'lam.